Okay, karibu katika sehemu ya saba katika mfululizo wa tutorial zetu za Adobe InDesign Season 2, na tutaangalia hasa katika namna ya kudesign front page za gazeti. Unapo design front page za gazeti, watu wengi ni moja kati hasa wanavyoanza inakuwa ni changamoto sana nafanyaje, kwa sababu ni moja kati ya kitu kigumu kuliko kudesign page za ndani. Lakini nasema kwamba ni kitu chepesi sana kudesign front page za gazeti kwa sababu ya technique zake ni chache ukiangalia na labda techniques za ndani. Na hicho ndio kitu hasa nitakachokufundisha siku ya leo. Jifunze techniques tatu ama mbinu kuu tatu za kudesign front page ya gazeti. Tuendelee sasa. Unapotaka kudesign front page ni lazima ujue watu wengine wana design vipi front page zao. Chukua front page nyingi za magazeti. Kwa mfano, hapa nikuoneshe. Hizi ni front page za magazeti. Hasa haya magazeti ya kawaida, tuachane na magazeti ya michezo ambayo yanakuwa ni free fall. Kunakuwa na technique mbili. Na hizo techniques tatu. Na hizo techniques tatu zinamaanisha upangaji wa story katika eneo, yani jinsi unavyoigawa ile sehemu ambapo unatakiwa kuja kuweka story. Kuna namna ambapo unaweza ukagawa katika pande mbili ama pande tatu. Kwa mfano, jinsi alivyotengeneza hili gazeti, hii technique iliyotumika hapa ni sawa kabisa na technique iliyotumika hapa, na ni sawa na technique iliyotumika hapa, na ni sawa na technique iliyotumika hapa, na ni sawa na hapa, na ni sawa pia na hapa. Sio, hakuna tofauti kubwa, na ni sawa na hapa pia. Not bad sana. Lakini tofauti na hapa, tofauti na hii. Ngoja nifungue. Ukiangalia hili gazeti lina story ambayo imetoka, hii tunaita banner headline, imetoka huku mpaka huku, hakuna sidebar hapa pembeni. Kwa hapa nakuwa na story na story nyingine itakuja kukaa hapa chini. Kwa hapa chini inaweza ikakaa story moja ama zikakaa mbili, it depends. Lakini ukienda kwenye hii ina story hapa chini, hapa pana story sawa, lakini kuna sehemu imekaa kwa huku pembeni. Kwa ni wewe sasa, aidha utumie tekniki hii ama tekniki hii hapa. Humu ndani ni kuna badilisha badilisha tu. Hapa naweza nikaweka picha huku, huku nikaweka details, picha nikaleta huku, nikaweka details, nikatumia picha hapa kubwa, huku nikaweka baadhi ya vijimaneno. Ni mimi tu kubadilisha nitakavyotaka, lakini basically zinakuwa mbili. Tukirudi kwenye software yetu, kama hapa naambia tengeneza front page, naweza nikagawa, naweka tu mabox hapa kwa mfumo wa mabox, nikaweka story ya hiki headline yangu nikaweka hapa, ama nikagawa tuseme niweke box la kwanza hapo ambalo linakuwa na rangi ya blue ya nyekundu, box la pili likakaa hapa chini. No. Kwa nikagawa kwa mfumo huu hapa, kukaa tuna cut off rule ili niliweke rangi nyingine. Kwa hiyo naweza nikaweka hivi hapa, nikajaza story, na mara nyingi hapo inakuwa ni kubwa zaidi. Ngoja nipanue hivi. Hapa nikaweka story na picha, na inakuwa lead story, inachukua ile eneo, story nyingine inakuja inakaa hapo. Kwa huku naweza nikaweka moja kama hivi, ama nikaweza nikaweka mbili, moja ikakaa huku na nyingine ikakaa mkono wa huku. Zikawa story mbili hapa chini. Ni mimi tu nitakavyoamua kubalance. Let's say niweke story, niweke rangi nyingine, rangi ya blue. Nikatenga hivi. Angalia labda mfano wa hili gazeti. Unaona hapa pana story, hapa kuna sidebar. Of course hii pia ni kitu kingine, lakini hakuna utofauti mkubwa sana. Huku imechukua, hapa ni story. Of course tutaiongezea na hii, tutaweka technique nyingine hapo, lakini hamna tofauti kubwa sana. Kwa hii ni story na hapa chini panakuwa na story. Hii ni technique 1. Technique ya pili, chukua hili box, tuchukue tu box moja hapa. Technique ya pili, huku kunakuwa na story, hapa pana story ambayo labda ni lead story yetu itakaa pale. Alafu hapa chini pia sorry, hapa chini tukaweka kitu kingine hapa, tukaweka namna hii, labda hii tuseme ikafunga, labda inaweza isifunge mpaka mwisho, Kwa sababu hivyo vinavyobadilika ni vitu vidogo vidogo. Kuna baa nyingine hapa pembeni, baa mpaka mwisho. Hapa ikawa ni story moja, story nyingine ikakaa hapa. Don't need too many, don't need too many stories hapa mbele, ama you don't need too many contents hapa mbele. Ikakaa namna ile pale. Moja, mbili, tatu, nimeigawa katika sehemu tatu. Sasa beginners wengi wanakosea. Angalia, ngoja nikupe mfano wa huyu. Hawa hawana mpangilio maalum walikuwa wanafanya nini. Story, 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 sijui huko kawekaje story, story. Yaani kuna namna ameshindwa kucheza nayo. Hii ni story, hii pia tena ni story. How, yani unashindwa kuelewa hiyo namna alivyokuwa anapanga hapa, alikuwa anapanga katika mfumo gani. We don't need so many things. Lakini pia tekniki nyingine ya tatu, unaweka vitu vyote humu ndani. Kuna gazeti ambalo siku hiyo front page yote ina kitu kimoja, only one thing. Sasa ile story ambapo mtu amefariki na ni mtu ambaye ni mkubwa, kwa hapa tunaweza yote pakajaa story yake na tusiwe na mbwembwe nyingine. Na hiyo mifano ipo dhahiri kabisa. Kwa mfano siku alipofariki mzee Mengi, unaweza kuona of course huku chini kulikuwa na vijistory, lakini sehemu kubwa ya gazeti ilichukuliwa na yeye. Hata kuna gazeti lingine hapa, nimeona wapi pale, wapi, ilikuwa ni The Sun. Hii pia nadhani ilikuwa ni timu imeshinda, sijui ni Premier, sijui inafanyaje, lakini front page yote imechukuliwa na hiyo kitu. Na hii tunaona front page yote imechukuliwa na story moja. Nafikiri hawa The Standard huwa wanaweza sana kufanya hicho kitu. Nimefuatilia, nimeona wanafanya sana hicho kitu. Of course hawa hapa, huyu bwana ambaye baadaye alikuja akafariki nadhani, bila shaka kama nimekosea, lakini nadhani ilikuwa namna hiyo. Kwa front page yote unaona imechukuliwa na mtu mmoja au na story moja. Lakini pia kuna technique nyingine ambayo ndio hii nilitaka niongezee. Hii unakuwa na story moja hapa, lakini na sidebar pembeni. Huku hichi kimewekwa tu, lakini hapa ingeweza kukaa story nyingine tu, wala haina shida. Kwa story 1, story 2, na kunakuwa na sidebar kidogo kwa pembeni pembeni au pembezoni mwa picha. Lakini basically hizo ndizo aina tatu ambapo unaweza ukaweka vitu vyako. Unaweza ukapanga hapa story yako ukai arrange hapa, wewe mwenyewe utajua utatumia maandishi mpaka huku, hapa chini ukaweka picha, hapa ukaweka viji details, hapa ukaweka story nyingine, ukaweka details, ukaweka story, ukaweka details, ukaweka story, ukaweka story, ukaweka huko details zingine, labda vitu vi story vidogo vidogo vinapatikana ndani, ukaja na kitu kimoja kikubwa hapa. Kwa hiyo ukicheza na hivi vitu vitatu utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kudesign front page. Mpaka hapo tumefika mwisho. See you next time.